Anton Sango.
Unaweza ukatuelezea eneo hili la tukio ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka hivi sasa?
Hapa bwana, humu ndani kuna binti amekufa kwenye loji. Na hii loji watu wengi tunaifahamu. Tena kama mimi naweza nikasema huyu mwenye loji jamaa yangu mimi namjua vizuri. Sasa huyu binti amekutwa amekufa ndani. Baada ya uchunguzi wa watu walivyokuja wengi, wamekuja kuchungulia mpaka uvunguni mle wakakuta kama kuna kisu. Halafu ana alama ya kutobolewa. Umenielewa vizuri? Basi ikabidi wafuatwe polisi waje waendelee na shughuli yao kama wanavyoendelea hivi sasa. Wanafanya uchunguzi, wanapiga picha humo ndani, wanafanya nini. Na sisi wazee lazima tuwepo hapa tushuhudie vitu vinavyoendelea huko ndani. Kwa hiyo tunasubiri majibu ya mapolisi watakayotupa.
Na tukio hilo limetokea lini?
Ili tukio kwa mwenye uhakika hamna, lakini ukiangalia kwa kuchunguza, si ndio? Ili kama lilitokea alfajiri ya jana. Alfajiri ya jana, kwa sababu watu wanavyoongea kwenye saa 11 walimuona. Kwa hiyo inafanyika kwenye saa 11 labda na nusu au na nini, kwa sababu kuna mida huwa anatoka humu ndani anakwenda kwenye viwanja pale vya wale mabinti, kuna mabinti pale wanadanga danga, naye huwa anajiungaunga pale. Kwa hiyo ndio kimemtokea hiyo. Kwa hiyo inaonyesha naye alikuwa kama mdangaji hivi akishamaliza shughuli pale. Lakini ninapojua mimi alikuwa anafanya shughuli pale kwenye guest, anafuafua shuka na nini. Lakini baadaye anatoka. Namuona pale kwa mabinti wanaodanga danga pale.
Na yeye ni mkazi wa eneo hili?
Yeye si mkazi wa eneo hili, ila alikuwa anakaa humo kwenye guest ya huyo mzee. Kwamba alikuwa yani kwamba anafanya shughuli za mle guest.
Ndio unatoka katika nyumba hii ya wageni na kuwekwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.